Yeye, bwana, furaha unapopata furaha sio lazima ufurahi peke yako, lazima ufurahi na watu ambao wanakuzunguka. Hapa niko na Miss Mbeya 2021, lakini pia nipo na mama mzazi wa Miss Mbeya. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Kwa majina unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Mama Mtega.
Unauzungumziaje ushindi wa mwanao?
Yaani nimefurahi sana sana sana.
Wewe kama mzazi unampa support gani mpaka mwanao amefika hapa?
Yaani sapoti nayompa, anachotaka ndampa. Chochote kile anachotaka ndampa.
Unamwahidi nini sasa?
Sasa hivi namwahidi kumnunulia gari.
Ah, kweli?
Eh.
Inasemekana kwamba wazazi ni vikwazo sana katika ndoto za wanao. Wewe unalizungumziaje hili?
Yaani hizo ni imani potofu. Na hii ni fani vile vile. Eh.
Unatuma neno gani kwa watu ambao wapo mtaani wanatamani kuingia katika tasnia ya ulimbwende?
Ninaomba tu washiriki katika hizi fani watafanikiwa.
Na
Na wazazi wasiwakatishe tamaa watoto wao.
ilikuchukua muda gani mpaka kumwamini binti yako kwamba ni mrembo?
Imechukua muda mrefu sana. Maana alishakuwa Miss chuo cha Musti Iunga. Eh.
Basi asante sana mama. Mimi unaniahidi zawadi gani?
Asante sana.
Mimi unaniahidi zawadi gani mama?
Wewe kwa hizi uje uchukue shilingi 20,000 kesho.
Lini? Ah, kesho mama sitakuwepo, nipe tu leo. Nipe leo tu hata Ah, mama.
Leo hamna leo. Kesho uje pale Mtega Furniture.
Ah, basi asante sana.
Asante.
Ah, poa. Bwana, huyo ni mama mzazi wa Miss Mbeya 2021. Amefunguka mambo mengi sana ikiwemo kumpa support mwanawe, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamempa support. Mimi naitwa Given Kitunda Code kwamba Docho JR ama vipi?